Bila shaka umesema jezi za wakati wako baada ya kutoa timu zetu kuwatani hawa
Ni tofauti ya mwalimu na mwanafunzi imeonekana. Unajua designer wa Yanga Sheria Ngowi ameshindikana pia. Yaani yule jamaa ni mtu wa sayari nyingine kabisa kwenye masuala ya designing. Amedesign hizi nzuri, jezi nzuri. Ni aina ya jezi ambayo ukiivaa unaweza kujivunia kwamba sisi tuna designer. Mwanangu, zile jezi za Yanga zinaonesha, yaani ukiangalia picha bora inazungumza. Yaani jezi ya Yanga ina ujumbe kwenye jezi. Ukiangalia jezi ya Yanga ina alama ya mkono. Tumepigwa 5 6 na nimefurahi sana kuweka ile alama ya mkono kwenye jezi. Ile tunakumbusha kwamba tukiweka mzaa tukiwapiga tena 8 tunaweka mabango na jezi.
Watu wanasema kwamba
Hamna njano ipo, kijani ipo, nyeusi nyeusi. Kama vizuri sema designing. Oa, amevuka line huo. Ile designing sio ya level hizi. Yanga wanazidisha kuonesha ubora katika jezi. Kwa hiyo designer inaonyesha baadhi ya Afrika. Ukiangalia jezi ya kijani ina baadhi ya Afrika kabisa. Itakuwa sasa hii ni jezi ya Masandawana South Africa, inaingia Senegal kidogo, inaingia Zambia, inaingia Gambia, inaingia Tanzania. Maana hiyo ni designing. Ndio kilichoniumiza roho zaidi. Afu Chama kavaa ile jezi ambayo tulipiga goli 5. Dada mchezaji wa kigeni ukiona na busu nembo usimwamini. Wengi kwa kweli bro. Tumepigwa 5, Chama yuko ndani aleta zindua jezi ya goli 5. Mpira kazi, mpira ajira. Timu mpya na anafurahi kwa kule. Kumbe niliona naye pia kavaa. Kwa mwanangu, hizi jezi ni nzuri. Naona jezi ambazo nzito, material mazito. Unajua Tanzania sisi ni transparency. Yaani jezi ambazo transparency zinavaliwa kwenye nchi ambazo wana joto. Umeelewa? Ina maana Yanga wanazingatia vitu vingi kwenye uzinduzi wao. Kwa kweli niwapongeze wananchi, wamefanya kitu kizuri, jezi nzuri, na naamini nimeangalia mtandaoni wananchi wanagombana ya jezi Jangwani. This time jezi imefika 65,000. Hebu angalia. Toka mara ni 65 na anayepata kutoka nje anauza 150,000. Sio kitu kidogo. Vibaya mno. Nao pale walituacha kwanza sisi, wana huruma. Wangezindua kesho ambayo Sunderland alizindua, walikuwa wanaua soko. Vibaya mno, wametuonea huruma sana. Wataka nisikilize, kuna sisi wa Mongoli wa Fiatini wapo, lakini kuna wale ambao inabidi wahamasishwe ndio wakanunue, wale wasingewapata kabisa, wasingewapata. Walikuwa na huruma kidogo, watu washukuru. Ameuza siku mbili Sunderland, siku ya tatu wameachia chuma, ndio walivyo hapo. Wachezaji mtu tambulisho wachezaji walikuwa watu wachache watambulisho, wanaachia chuma moja, wametuacha siku mbili, wamezima, ndio hamna mtu anayesema vibaya jezi haya.
Bana, tuwatakie Simba ni mechi moja sasa, Yanga mechi mbili na kesho na mchezo mwingine. Maoni yako kuhusu michezo ya
Tofauti ya sisi na wao, Yanga na pre-season tour. Pre-season tour anacheza na nchi tofauti, anacheza na Wolfsburg, amecheza na TS Galaxy, anacheza na Kaizer. Ile ni inaitwa ni pre-season tour. Yanga ana timu na ndio maana haiko pre-season. Yanga anacheza mechi, lakini sisi tuna pre-season match. Mechi ya vipindi vitatu, ile pre-season match. Ina maana kocha anaitumia kupata combination ya wachezaji, lakini Yanga combination anayo, na ndio maana anafanya mechi za pre-season mechi. Hana pre-season match, yaani hiyo ni mechi kabisa. Kwa hiyo tofauti na sisi na wao inaanza kuonekana. Na mimi niwaambie tu mashabiki, sisi tunatengeneza kikosi, wale wana kikosi. Wewe tuko tayari. Ukiangalia kikosi cha mwaka jana ambacho tucheza nao wakatufunga, wameondoka wachezaji wawili, Joseph Dede kaondoka na Lomalisa, wengine wote wamebaki. Lakini sisi ukiangalia wameondoka wachezaji karibia 8 hadi 10. Unaelewa? Kwa sisi tunatengeneza timu, wale wanaboresha timu. Yoyote matokeo yanawezekana tarehe 8.
Tunakutana kwa Mkapa.
Tunakutana kwa Mkapa. Mimi nitegemea TFF watatupeleka kwenye viwanja ambavyo ukipiga pasi mpira unakwenda unahama. TFF wametoka pale pale. Na haitoshi.
Tukalalamika, wale wananchi walilalamika msimu uliopita ambao kuna penalty. Golikipa mara anatokea mara hivi ameweka VAR. Ina maana ukitoka VAR ya kurudisha nyuma, mara umetoka kwa inarudiwa penalty. Hautakuwa mchezo rahisi, utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa upande wetu. Simba sisi hatuna timu, tunaandaa timu wala na timu, tumevunja timu msimu huu. Ni wachezaji wazuri, lakini wachezaji wametoka ligi tofauti. Hamna njano ipo, kijani ipo, nyeusi nyeusi. Kama vizuri sema designing. Oa, amevuka line huo. Ile designing sio ya level hizi. Yanga wanazidisha kuonesha ubora katika jezi. Kwa hiyo designer inaonyesha mahadhi ya Afrika. Ukiangalia jezi ya kijani ina mahadhi ya Afrika kabisa. Itakuwa sasa hii ni jezi ya Masandawana South Africa, inaingia Senegal kidogo, inaingia Zambia, inaingia Gambia, inaingia Tanzania. Maana hiyo ni designing. Ndio kilichoniumiza roho zaidi. Afu Chama kavaa ile jezi ambayo tulipiga goli 5. Dada mchezaji wa kigeni ukiona na busu nembo usimwamini. Wengi kwa kweli bro. Tumepigwa 5, Chama yuko ndani aleka zindua jezi ya goli 5. Mpira kazi, mpira ajira. Timu mpya na anafurahi kwa kule. Kumbe niliona naye pia kavaa. Kwa mwanangu, hizi jezi ni nzuri. Naona jezi ambazo nzito, material mazito. Unajua Tanzania sisi ni transparency. Yaani jezi ambazo transparency zinavaliwa kwenye nchi ambazo wana joto. Umeelewa? Ina maana Yanga wanazingatia vitu vingi kwenye uzinduzi wao. Kwa kweli niwapongeze wananchi, wamefanya kitu kizuri, jezi nzuri, na naamini nimeangalia mtandaoni wananchi wanagombana jezi Jangwani. This time jezi imefika 65,000. Hebu angalia. Toka mara hadi 65 na anayepata kutoka nje anauza 150,000. Sio kitu kidogo. Vibaya mno. Nao pale walituacha kwanza sisi, wana huruma. Wangezindua kesho ambayo Sunderland alizindua, walikuwa wanaua soko. Vibaya mno, wametuonea huruma sana. Wataka nisikilize, kuna sisi wa Mongoli wa Fiatini wapo, lakini kuna wale ambao inabidi wahamasishwe ndio wakanunue, wale wasingewapata kabisa, wasingewapata. Walikuwa na huruma kidogo, watu washukuru. Ameuza siku mbili Sunderland, siku ya tatu wameachia chuma, ndio walivyo hapo. Wachezaji mtu tambulisho wachezaji walikuwa watu wachache watambulisho, wanaachia chuma moja, wametuacha siku mbili, wamezima, ndio hamna mtu anayesema vibaya jezi haya.
Bana, tuangazie Simba ni mechi moja sasa, Yanga mechi mbili na kesho ana mchezo mwingine. Maoni yako kuhusu pre-season ya
Tofauti ya sisi na wao, Yanga na pre-season tour. Pre-season tour anacheza na nchi tofauti, anacheza na Wolfsburg, amecheza na TS Galaxy, anacheza na Kaizer. Ile ni inaitwa ni pre-season tour. Yanga ana timu na ndio maana haiko pre-season. Yanga anacheza mechi, lakini sisi tuna pre-season match. Mechi ya vipindi vitatu, ile pre-season match. Ina maana kocha anaitumia kupata combination ya wachezaji, lakini Yanga combination anayo, na ndio maana anafanya mechi za pre-season mechi. Hana pre-season match, yaani hiyo ni mechi kabisa. Kwa hiyo tofauti na sisi na wao inaanza kuonekana. Na mimi niwaambie tu mashabiki, sisi tunatengeneza kikosi, wale wana kikosi. Wewe tuko tayari. Ukiangalia kikosi cha mwaka jana ambacho tucheza nao wakatufunga, wameondoka wachezaji wawili, Joseph Dede kaondoka na Lomalisa, wengine wote wamebaki. Lakini sisi ukiangalia wameondoka wachezaji karibia 8 hadi 10. Unaelewa? Kwa sisi tunatengeneza timu, wale wanaboresha timu. Yoyote matokeo yanawezekana tarehe 8.
Tunakutana kwa Mkapa.
Tunakutana kwa Mkapa. Mimi nitegemea TFF watatupeleka kwenye viwanja ambavyo ukipiga pasi mpira unadonda unahama. TFF wametoka pale pale. Na haitoshi. Tukalalamika, wale wananchi walilalamika msimu uliopita ambao kuna penalty. Golikipa mara anatokea mara hivi ameweka VAR. Ina maana ukitoka VAR ya kurudisha nyuma, mara umetoka kwa inarudiwa penalty. Hautakuwa mchezo rahisi, utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa upande wetu.
Simba sisi hatuna timu, tunaandaa timu wala na timu, tumevunja timu msimu huu. Ni wachezaji wazuri, lakini wachezaji wametoka ligi tofauti, mataifa tofauti. Kocha anaanza kutafuta combination ya wachezaji, atafute lugha. Mpira una lugha yake, kwamba nikifanya ishara hii unajua kwamba namba 2 inakuja namba 3, namba 3 inakuja namba 2. Nikifanya hivi unaelewa kabisa kiungo anarudi nyuma, wa nyuma anaenda mbele. Hiyo lugha haiwezi kutengenezwa kwa wiki moja, wiki mbili. Na ndio maana nimesema kocha anahitaji muda wa kukaa na kikosi na kukipanga, apate mechi fitness nyingi, aweze kupata combination yake na first 11, haitakuwa rahisi.
Gamondi dhidi ya Nada, unaondoka na nani?
Kaizer Chiefs wameshuka kidogo viwango.
Sio timu makocha.
Basi ni wakocha yao. Gamondi ana mfumo wake na Nabi ana mfumo wake. Mimi naondoka na Master Gamondi. Makocha wenye akili wana vipawa mzee. Na Nabi ana kipawa na ana kipawa, lakini Gamondi naondoka na Gamondi. Pamoja sana.